Akawa nafsi hai. Je, wewe unajiuliza hili jambo, hii pumzi ulipata wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii pumzi uliipata vipi vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hii yote ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika hayo yote hatuna cha kumulipa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuna cha kumulipa Mungu. Hata ukisema ya kwamba utalipa, hauwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu ni mwenye upendo, yeye amekupa bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nimesikiza ujumbe wa mama maombi hapa kuhusu yule kijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingi sisi huwa tunatenda tukitaka tulipwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unatenda kwa sababu unataka ulipwe baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yenyewe anasema tenda wema nenda zako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja? Hebu nione tu kwa mkono. Haleluya.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Haya, twende hiyo Waefeso 4 kuanzia 6.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Waefeso 4 kuanzia 6 inasema,
Yes.
Mungu mmoja naye ni Baba wa wote na ndani ya yote.
Mungu mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu mmoja na kwa wale wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna siku tutaweza tegemea Mungu mwingine kando na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani alitega matega. Haleluya. Na akawapa wanadamu kila kipawa ya yale mema ambayo waliweza kutenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni tamu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tunaenda short short. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Twende wa Filipi 4:6 tusikie nasemaje.
Amen. Kitabu cha Wafilipi 4:6 inasema, msijisumbue kwa neno lolote.
Msijisumbue kwa neno lolote.
Amen.
Amen.
Bali katika kila neno,
Bali katika kila neno kusali na kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijisumbue kwa neno lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijisumbue na mambo mengi. Haleluya.
Amen.
Kando na kusali na kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usibebe mizigo mingi katika nafsi yako, kwa sababu maandiko yenyewe yanatuambia ya kwamba ukijisumbua na mambo mengi kila mara utakuwa unakosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuendelee.
Amen.
Amen.
Pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Ehe. Pamoja na kushukuru haja zetu na zijulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ukijisumbua na neno lolote katika nafsi yako, bila shaka hautaweza kuona uwepo wa Mungu. Hata ukiwa katika maombi hautaweza kuona uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aina. Haleluya.
Amen.
Maombi mengine ni maombi ambayo ni ya kujisumbua. Haleluya.
Amen.
Unaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa unaomba lakini ukatoka katika uwepo wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwepo wa Mungu, ukaanza kufikiria mambo ya nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni sawa na kujisumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni sawa na kujisumbua. Haleluya.
Amen.
Alafu tujihadhari sana na haya maombi ambayo ni ya kulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna maombi mengine ambayo ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani mara ngapi? Mara ngapi umai niona nikilia hapo, umeona mtumishi wa Mungu akilia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maombi ambayo yanakupelekea kulia.
Unapokumbuka mahali penye Mungu amekutoa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokumbuka kile chenye Mungu amekutendea, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini si maombi ambayo ukiwa unaomba kabla ukakumbuka vile ulifungiwa nyumba jana, ukaanza kulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukaanza kukumbuka vile mpenzi wako alikuchapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukaanza kulia. Hiyo si maombi ya uwepo wa Mungu. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yenyewe yanasema ya kwamba tusijisumbue na neno lolote na jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ukiwa katika kusali, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusali kwako, ukiwa unasali unapokumbuka yale yenye umepitia jana, kwa sababu ya kufungiwa nyumba, kwa sababu umetukanwa na jirani, kwa sababu umetengwa na familia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo yote ni maombi ya kujisumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja wapendwa? Hiyo yote ni maombi ya kujisumbua. Haleluya.
Amen.
Ukiwa katika maombi, haleluya,
Amen.
maombi ambayo yanaambatana na uwepo wa Mungu, wakati Mungu amekutendea, amekutoa katika tundu la shindano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wangapi wanajua historia ya mtumishi wetu Pastor John? Bwana Yesu asifiwe. Si sote tunajua.
Amen.
Sasa maombi kama hayo, unapolia, yani unaomba mpaka machozi yanatoka kwa sababu unakumbuka mahali penye Mungu amekutoa.
Amen.
Yani unakumbuka Mungu amenitoa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yani unaona kweli Mungu yani ana upendo wa aina gani mpaka anitoe katika nafasi kama hiyo.
Amen.
Wakati huo machozi yakitoka, wakati unaomba ukilia, jua ya kwamba hapo kweli ni maombi ambayo ni ya haki unapolia mbele za Mungu. Pigia Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Ukisoma Yohana 11:35, Yesu alilia. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Yesu alilia. Alilia machozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu hakulia kwa sababu ya mateso aliyopitia. Hata wale Wafilisti walisema, angalia vile anavyompenda sana, vile anavyompenda sana, angalia vile analia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia vile anavyowapenda sana hawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alikuwa analia kwa sababu, yani alikuwa anamaanisha ya kwamba yani hawayaoni ama hatuyaoni haya ambayo yako mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma pale Yohana 11:35.
Amen. Amen.
Amen.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu 11:35 inasema Yesu akalia.
Amen. Haleluya.
Amen.
Hakulia kwa sababu ya mateso yale aliyopitia, alilia kwa sababu yako wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alilia kwa sababu ya dhambi zetu. Yaani I wish tu tungekuwa hata tunagundua tu kitu kidogo tu kile ambacho kiko mbele yetu, yaani upendo ambao ameweka juu yetu kwa ajili ya mazuri yaliyo mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema hatutumii muda mwingi. Haleluya.
Amen.
Maombi ya kulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulie tukikumbuka umbali ambao Mungu ametutoa.
Amen.
Tulie tukikumbuka kile chenye Mungu ametutendea mpaka tukapata wokovu. Lakini tusilie kwa sababu jirani amepiga mtoto wako, Ati kwa sababu umetukanwa na familia ama umetengwa na familia, Bwana Yesu asifiwe, ama umefungiwa nyumba, ghafla machozi yanaanza kutiririka, unalia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani ninakuzia tu pale kidogo ili tuweze kujielewa. Tuko pamoja lakini sijui kama mnanielewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuende moja kwa moja. Tunakuzia kuzia tu. Tusome hiyo Wathesalonike wa kwanza 5 kuanzia 16. Yes.
Amen. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:16 inasema, furahini siku zote.
Yes. Ehe. Tufurahi siku zote.
Amen.
Ikiwezekana tuombe maombi ya furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tunapoomba tuombe tukijua ya kwamba ni furaha, kwa sababu Mungu yale ambayo ametutendea ni makubwa, kwa sababu huwezi shukuru, huwezi kuwa na furaha bila kushukuru, huwezi shukuru bila kukuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Amen.
Yeah.
Ombeni bila kukoma.
Ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yenyewe yanasema ya kwamba tuombe bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Amen.
Yes.
Shukuruni kwa kila jambo.
Tushukuru kwa kila jambo.
Amen.
Amen.
Maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Maana haya ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukatendewa jambo gani, wewe shukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Maana hata ukitengwa na familia, hata ukiwa unachukiwa na majirani, marafiki, Bwana Yesu asifiwe, wewe shukuru Mungu.
Amen.
Hata ukalala njaa, shukuru Mungu kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana ya kwamba ni siku nyingi haujaweza kufunga ukiomba Mungu wako, sasa ukakosa chakula ukalala njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shukuru Mungu kwa hilo. Na kila jambo linapotendeka, jua linatendeka kwa sababu na maana yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe shukuru Mungu. Haleluya. Tuko pamoja.
Amen.
Shukuru Mungu kwa kila jambo. Haleluya.
Amen.
Haijalishi ni jambo la aina gani. Haleluya.
Amen.
Haijalishi yaani umepitia mangapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesikia mangapi? Umesema mangapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesikia yale ambayo yamesemwa juu yako, mabaya na mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mabaya yamekuwa mengi, mazuri ni madogo, ni machache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe endelea kumshukuru Mungu kwa sababu kuna sehemu ambayo unatolewa unapelekwa katika sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hebu endelea msomaji.
Amen.
Amen.
Msimzimishe Roho.
Msimzimishe roho. Haleluya.
Amen.
Basi hilo jambo limenikumbusha. Mara nyingi mtumishi wa Mungu huwa anasema ya kwamba tukiwa katika hali ya roho ama hali ya kiroho, si vizuri kuzimisha roho. Bwana Yesu asifiwe. Si vizuri kukatisha wakati mtu amekuwa katika maombi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameanguka hapa chini. Bwana Yesu, amka, inuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanakataza, hiyo ni makosa makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha mtu azungumze na Mungu wake mpaka wakati utakapofika, alafu atainuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu makofi jamani.
Amen.
Ukiwa katika hali ya kunyenyekea mbele za Bwana, tukiwa katika hali ya kumwabudu Mungu, ni wakati wa kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuwezi toka katika kumwabudu Mungu ghafla. Ni wewe, asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Oh jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niwaambie kitu wapendwa. Kwa sababu gani? Mnaona mchungaji mwenyewe huwa anashikilia kile kipindi cha praise, lakini si huwa kinaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tujifunze pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi najua nikishikilia pale nitaenda vizuri, lakini pia na mimi nataka nijifunze. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe najua ukishikilia pale utaenda vizuri, lakini tunataka tujifunze.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukiwa katika hali ya kuabudu bila kiongozi, Bwana Yesu asifiwe, ama bila viongozi, hatuwezi tukaenda sawa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama mnanielewa wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mnanielewa pigia tu Yesu makofi jamani. Haleluya. Wakati tukiwa katika hali ya kuabudu Mungu ni wakati wa kumwabudu Mungu. Tukiwa katika hali ya sifa ni wakati wa kumsifu Mungu. Bwana, tuendelee. Soma hiyo, ruka hiyo 20, soma hiyo 21 tusikie nasemaje.
Amen.
Yes.
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 21 inasema, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema.
Wakwa. Yes. 21. Yes. Yes. Yaani tujaribu mambo yote, yale mabaya, yale mazuri, tuwache yale mabaya, tulishike tu lililo jema. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wangapi ambao wameshika lililo jema asubuhi ya leo? Bwana, hebu jipigie tu makofi mpendwa.
Amen.
Msomaji, nataka turuke tu twende Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tu tufundishane kitu kwa njia ya kiufupi tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yakobo 4 kuanzia 3. Amen.
Yakobo 4 kuanzia 3 inasema, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna uwezekano baraka zako unaomba leo, unaomba kesho, kesho kutwa, uliomba jana kutwa, lakini haupati. Haujiulizi kwa nini haupati. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu unaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tujifunze njia ya kuomba ili Mungu wetu atutimizie mahitaji ya mioyo yetu. Pigia Yesu makofi mpendwa. Yaani baraka zako haupati kwa sababu unaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ama siku ya leo, Mungu anataka kuzungumza na wewe ili akupatie ufahamu ya jinsi ya kuzungumza na Mungu wako ili maombi yako yakaweze kujibiwa. Pigia Yesu makofi. Tuendelee.
Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Yes. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kukuwa rafiki wa dunia ni adui wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niwaulize swali, wazinzi ni watu gani hao? Haleluya. Nipate mtu tu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu mzinzi ni mtu ambaye anazini, mzinifu. Na mtu mzinifu ni mtu mwenye ndoa. Kama ni mama ataacha mzee wake aende na mzee mwingine, na kama ni mzee ataacha bibi yake akatafute bibi mwingine kule njiani. Huyo ni mzinifu na mzinzi. Simbarikiwe.
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Ah, jamani. Yaani mtu mzinzi. Haleluya. Ni mtu ambaye anaacha ndoa yake na kwenda nje. Haleluya. Hebu endelea msomaji. Tuendelee na hapo.
Amen.
Amen.
Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Ya, kila atakaye kuwa rafiki wa dunia atakuwa adui wa Mungu.
Pigia Yesu makofi jamani. Ah. Jamani, mnanielewa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa msinifu, ukitenda mambo yaliyo kinyume, lakini unajua tu haya mambo hayampendezi Mungu, wewe utakuwa ni adui wa Mungu. Hata wakati mahubiri yanaendelea hapa, wewe utakuwa nambari moja ukisema ya kwamba sasa huyu anasema nini? Utasema huyu aliambiwa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka ya kwamba maandiko yenyewe yanasema. Bwana Yesu asifiwe. Usiai sema ya kwamba ati pengine mtu alimwambia. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu anaweza akazungumza na mtumishi wa Mungu, siku ikawa ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yenyewe yanasema ya kwamba tushukuru kwa kila jambo. Unapochongwa wewe shukuru kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Ukichongwa kubalika, kubali, kubali kuchongwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huenda ikawa ndiyo siku yako. Haleluya. Huenda ikawa ndiyo siku yako ya kufunguliwa siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tusiwe marafiki wa dunia alafu tuwe adui wa Mungu. Ni makosa makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali tuwe adui wa dunia lakini tuwe rafiki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tu niwaache na jambo moja, niseme ya kwamba katika haya mahubiri ya leo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi amenijenga kwa sababu ninapokumbuka mahali Mungu amenitoa. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi nikiwa katika maombi nikilia mbele za Mungu, Bwana Yesu asifiwe, nikikumbuka mahali Mungu amenitoa, kwa hakika ninaweza nikalia mchana kutwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu najua ya kwamba ni vyema kujiepusha na maombi ambayo ni ya unafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwezi kuwa katika maombi nikawa ninakumbuka vyote vya ulimwengu vyenye sijapata na vyenye nimenyimwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua ya kwamba naomba kwa sababu Mungu amenitoa mahali, amenifikisha mahali. Haujui ya kwamba ni kwa nini katika hali ambayo umepitia mpendwa, ukifikiria tu uko sawa.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Haujui ni Mungu ambaye amefanya kazi kupitia kwa yale maombi ambayo mtumishi wa Mungu anaomba na viongozi wengine mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ningependa tu kusema hivi, wakati napotafakari hili jambo nikilia mbele za Mungu, mwanzo wakati mimi nilianza kujua kufanya kazi, Bwana Yesu asifiwe, nilikuwa na nyota ya mafanikio sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini katika familia yetu ilikuwa ni familia kubwa ya nyumba kubwa, nyumba ndogo na nyumba nyingine ya tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambao walikuwa ni watu ambao wamejitenga, yaani tumetengana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wote tulikuwa hatupendani. Haleluya.
Amen.
Yaani hii familia, hii nyumba inajijali yenyewe, hii nyumba inajijali yenyewe, inasema hiyo nyumba ijipange. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata wazazi wote walikuwa wameenda, lakini sasa hizi familia hawa watoto ambao ni kina baba zangu, kina shangazi zangu, wote walikuwa wamejigawanya gawanya, nyumba ndogo wenyewe wajijue wenyewe, nyumba kubwa wajijue wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nilikuwa nafika mahali, yani machozi yananitoka tu, nasema jameni, yani sisi tunapitia hali kama hii, na sote tulikuwa tuwe katika ile hali ambayo kina baba zangu wengine wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hii boma kubwa walikuwa ni wasichana watupu Alafu kijana alikuwa ni baba yangu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati huyo babu alikufa tu, hizo mashamba zikakatwa katwa, wengine wakauza, alafu wakamnyima huyu baba yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa vile yeye hana maneno mengi, yeye akakubali tu, akawaachia. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda zake kuajiriwa. Haleluya. Akafanya kazi. Lakini sasa katika ile harakati ya kuajiriwa haikukuwa hali nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wakati mimi nilikuwa mdogo, nikawa ninatafakari sana, nikifikiria, nikisema hii hali tutatoka lini? Lakini nilikuwa najua ya kwamba pengine kupitia kwangu, Bwana Yesu asifiwe, tutaweza kutoka katika hiyo hali. Haleluya. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo akili yangu wakati ule iliweza kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Walishangaa wakaona huyo mzee, nimemwambia mzee, huwezi ajiriwa, wacha nikununulie mahali nikujengee. Bwana Yesu asifiwe. Nikamnunulia mahali ploti nikamjengea na nikamwambia sasa kaeni hapa wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Jisikieni raha. Haleluya. Kama wale wengine. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo hali Mungu akaendelea kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaja nikatafuta tena pesa nikanunua ploti. Sasa ikawa ni mimi nijenge sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ploti penye tulinunua ikawa pana shida. Haleluya.
Amen.
Ikawa kuna mambo mengi mengi, hakuna barabara, hakuna nini. Nilinunua pamoja na mdogo wangu, nikasema wacha tununue yangu, alafu tuchange tena tununue yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokuja akaoa, mambo yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaona hakuna haja nibebe lawama mbele, vile mimi huwa sipendi kubeba lawama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikabidi nikasema wacha tuuze tugawane, kila mmoja ajipange. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ikawa hivyo, na kuanzia hapo nikawa nafanya kazi, yaani mambo yangu magumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa najaribu kivyovyote mambo yangu magumu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nikakaa chini najiuliza, kwani ni nini kinaendelea? Bwana Yesu asifiwe. Nikijaribu kufanya hili, Yaani imagine wewe umeajiriwa na una pikipiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unalala njaa bwana. Hiyo ni kawaida kweli? Eh? Hiyo si kawaida bwana. Hiyo si kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tuseme kwa ufupi kwa sababu ya wakati, nilipoingia hapa Jerusalem mambo yangu yalianza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa ya kwamba ninajivunia sana nikiwa katika nyumba hii ya Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilifika mahali ambapo Mungu alikuwa amepandaa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wangu ulipofika, nikaanza kuona mabadiliko. Ilikuwa nikiingia kwa nyumba nasema nataka niende kazi Bwana, mpaka nikafika mahali nikasema we, hii si kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mwingine angesema ya kwamba hey, mimi nimerogwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa ukweli ni vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna vifungo fulani ambavyo vilichipuka kutokana na kule nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu viliisha.
Amen.
Saa hizi yani hata nikijaribu tu hivi, familia yangu wako hapa, hawajawahi lala njaa. Haleluya. Na hata hawajawahi kosa kupata chenye wanahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mambo yamebadilika. Sasa bado tu kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho kitu chenye kimebaki, hiyo ni siri ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuwaambia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nifanye kwanza ndio niwaambie. Lakini ninajiandaa. Pigia Yesu makofi. Nataka tu usikize hiyo message ili ujitambue wewe ni nani na wewe utakuwa nani baadaye.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile nyimbo ni mahubiri.
Dunia na wayawaya, dunia inazunguka kama mlevi, sijui imetoboka wapi. Jiweke tayari mpendwa, maana hizi ni nyakati za mwisho. Haleluya.
Jiandae kila wakati.
Kuwa tajiri au masikini, nyumba ya kifahari, gari nzuri, pesa nyingi. Siku moja kuna nyumba utaingishwa, na hiyo nyumba jina yake ni mochari. Haujui mtu usiyemjua, na siku hiyo utaingizwa bila nguo. Blanketi nzuri ulikuwa unajifunika, siku hiyo hautafunikwa. Godoro zuri uliyokuwa unalalia, siku hiyo utalalishwa kwa mabati. Wakati wa baridi uliogopa kwenda kuomba, lakini siku hiyo utalalishwa kwa friji. Wacha kiburi, wacha kiburi, wacha kiburi, ufanyie Mungu tu kazi. Wacha kiburi, wacha kiburi, siku tunaishi zinasonga kama umeme.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya wakati hatuwezi kusikiza wote mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tujiandae, tuwe tayari. Wakati umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuwe tayari kwa kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Leo unaendesha gari nzuri, unalalia makochi, unalalia matresi nzuri, unajifunika blanketi nzuri, lakini itafika mahali ambapo ukiwa katika sehemu nyingine ambayo sasa ni kule mochari. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vyote vyenye umepitia havitakuwepo tena. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utakuwa unasema ya kuwa kuna baridi, siwezi enda kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati huo utakuwa kwenye baridi zaidi ambaye ni fridge. Yale mattress uliyokuwa unalalia ile nzuri zaidi, wakati huo utalala kwenye mabati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujiandae na tujihadhari na mambo ya ulimwengu, kwa sababu haya ni ya kupita tu. Bwana Yesu asifiwe. Hii miili ni miili ya kuisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii tunajiweka Hali nzuri, lakini kuna siku ambayo huu mwili utaishia, ni mahali ambapo utaishia kwa friji, utaishia hata mahali penye ni pabaya tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu ya roho zetu, mawasiliano yetu na Mungu, matendo yetu na Mungu yamekuwa ni mema, miili hatuna haja nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na haja na huyo Mungu peke yake. Pigia tu Yesu makofi. Ubarikiwe sana.